Kujiwekea akiba ni moja ya nguzo muhimu ambayo kila Mkenya anafaa kuzingatia ili kutimiza malengo yao kupitia mikopo wanayochukua. Reverend Canon Silas Ming'awo kutoka kaunti ya Kisumu, ambaye ni kiongozi wa makanisa ya ABC Nyanza Pastorate, ni mmoja wa wanachama wanaojivunia shirika la ABC Empowerment Sacco tangu lilipoanzishwa.
Canon Silas Ming'ao wa Africa Brotherhood Church Masogo, Nyanza Pastorate. Nilianza kuingia kwa kundi ya Sacco wakati ilipoanza chini ya mtumishi wa Mungu Archbishop Ndambuki. Sisi ndio watu wa kwanza kama wachungaji, alituweka wachungaji wote.
Alidokeza kuwa baada ya kujiunga na shirika hilo alianza kujiwekea akiba na kuwa na uwezo wa kuchukua mikopo iliyomsaidia kujenga nyumba, kusomesha watoto na hata kuanzisha ufugaji wa samaki katika boma lake.
Sacco baada ya mimi kuweka kiwango ambayo ilikuwa inahitajika ya ili ruhusu mtu kukopa, mikopo yangu ya kwanza nilikuwa lengo kuu ambayo ilimfanya Archbishop wetu mpendwa kuanzisha hiyo Atavanya Sacco ilikuwa ni kila kiongozi awe na nyumba pale kwake. Kwa hiyo nilipo deni yangu ya kwanza, loni yangu ya kwanza nilichukua kujenga nyumba ambao unaoona hapa. Kwa hiyo baada ya hiyo loni yangu ya kwanza, loni yangu ya pili ndio nikaja kuanza ufugaji ya samaki ambao iko pale nyuma ya nyumba hii. Basi ninaona na baada ya hayo yote ya tatu ni ilinisaidia kusomesa watoto wangu. Loan ambayo nilikuwa nachukua kila wakati nilikuwa ni kusomesa watoto. Mpaka nikawasomesa watoto wangu wote na wamemaliza shule yote.
Reverend Canon Ming'awo alisifia uongozi wa shirika la ABC Empowerment Sacco akisema umechangia pakubwa kukua na kuimarika kwa shirika hilo.
Uongozi wa Sacco nashukuru ni mzuri sana kuanzia chini. Uongozi wa Sacco mkuu wake ni Archbishop ambao anaangalia kila kona. Kwa hiyo hakuna pesa ambayo inapotea. Pesa zako inakuwa inatunzwa, inawekwa kwa benki na tena ukitaka unaletewa mara moja.
Aidha, alitoa wito kwa washiriki wote wa kanisa la ABC kujiunga na shirika la ABC Empowerment Sacco, huku akiwataka pia kuweka bidii katika shughuli zao za kila siku au katika biashara zao.
Ningependa kuwaeleza wale ambao wangependa kuingia Sacco yetu wafanye hivyo, kwa maana kazi yetu ni kama vile ulivyosema, Sacco yetu ni mzuri sana. Kuna faida mzuri na tena uongozi ni bora, na tena mtu akiingia na awe mtu mwenye bidii kusave vizuri na kukopa vizuri na kulipa vizuri, atapata faida sana. Ukiingia unafanya bidii kulipa kila wakati na kusave vizuri, faida itakuwa kwako na mwishowe utaona kama Sacco imekujenga.
Caro Christopher, makala ya Undugu na Biashara.